Angalia Baba,
Ni wana wako tunanyenyekea, angalia Baba,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba.
angalia Baba, oh Baba, oh Baba, angalia, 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 angalia. Ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya Baba.
Na ujulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ujulikane kwamba uko Mungu wa Eliya.
Ujulikane kwamba upo unatenda maajabu, ujulikane kwamba upo Mungu wa Eliya Baba.
Na ujulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ujulikane kwamba uko Mungu wa Eliya.
Ujulikane wainua Mungu wa Eliya, ujulikane kwamba upo Mungu wa Eliya Baba.
Na ujulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ujulikane kwamba uko Mungu wa Eliya.
Baba, e Baba, Baba, ujulikane unatenda Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya Baba.
Ujulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ujulikane kwamba uko Mungu wa Eliya.
Ujulikane tenda Baba, ujulikane unafungua Mungu wa Eliya, ujulikane
Ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili
tunasema Baba,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili.
karibu Baba moyoni mwangu, karibu Baba moyoni mwangu.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Inua sauti yako mshukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Twende mbele za Bwana tumshukuru Bwana. Tunasema ni asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya kibali chako, asante kwa sababu ya nguvu yako, asante kwa kutupa nafasi nyingine tena siku ya leo kwa uweponi mwako. Uweponi mwako kuna baraka, uweponi mwako kuna neema, uweponi mwako kuna kibali. Kuna wengi ambao wangetarajia wakati na muda kama huu, lakini wameukosa, lakini umeturuhusu kuwa uweponi mwako Bwana. Tunakuja mbele zako, tunasongea mbele zako Bwana, tukiwa na roho ya shukurani Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kuendelea kutuwezesha, kuendelea kutupa muda huu ili kuwa uweponi mwako, my Father na my God. Tunaanza Bwana Mungu siku ya leo tukiwa uweponi mwako, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakupa sifa, tunakupa utukufu Baba. Hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hatuna Baba mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Alfa tena wewe ni Omega, wewe ni mwanzo tena wewe ni mwisho. Unatenda mambo ambayo wanadamu hawezi wakatenda, unafanya vitu ambavyo wanadamu hawezi wakatenda. Tunakushukuru kwa sababu ya kibali hiki ambacho umetupa na neema hii ambayo umetupa kuwa uweponi mwako Bwana katika siku ya leo. Jehova Shama Adonai, Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka. Baba, tunakuita ukatutendee mema tena hata na siku ya leo. Tunakuita Bwana kuweze kututangulia, tutangulie katika njia zetu, tutangulie my Father, maana bila wewe tunajua kwamba hatutaweza.
Lakini kwa mkono wako tunaweza mambo yote. Baba, tunaweza mambo yote. Tunakuita hivyo basi siku ya leo, tunakuita Bwana ukatutangulie, tunakuita Bwana ukatutawale, ukatuongoze siku ya leo Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, tukiondoa kila visirani mbele yetu, tukiondoa kila mipango ya ibilisi mbele yetu, tukiondoa kila roho za giza ambazo huwa zimeandaliwa kwa sababu siku ya leo kinyume nasi, katika jina la Yesu Kristo. Naharibu kila ufalme wa shetani na mipango yote ya ibilisi shetani. Natangaza kwamba haina mamlaka, natangaza kwamba haina uwezo na haina nguvu kinyume na maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakataa kila roho za giza na mipango yote ya shetani ambayo imepangiliwa kinyume na maisha yetu, kinyume na familia zetu. Ripoti mbaya, maneno mabaya, mipango mibaya ambayo imepangwa kinyume na sisi, tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ambayo umetupa Bwana, tunatumia Bwana. Sasa umesema kwa neno lako chochote tutafungua hapo ulimwenguni kimefunguliwa na mbinguni. Tunafungua anga kwa sababu ya siku ya leo, tunafungua anga ya huduma hii, tunafungua anga wa shirika, tunafungua anga ya kila mmoja katika jina la Yesu. Tunakataa ripoti mbaya katika jina la Yesu, tunakataa mipango mibaya katika jina la Yesu. Baba, tunakuita ukajidhihirishe kwa njia kubwa na kwa uwezo mkubwa katikati yetu, maana wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefanya vitu ambavyo hata katika macho ya kibinadamu haviwezi vikafanyika, lakini wewe Mungu unavitenda. Wewe ni Mungu unafungua, wewe ni Mungu unaweka watu huru kutokana na kila mikatale ya ibilisi shetani. Baba, tunakuita Bwana ukajidhihirishe siku ya leo, tunakuita Bwana ukatutendee siku ya leo, tunakuita Bwana ukatufungue siku ya leo, tunakuita Bwana ukatende mambo makubwa na mambo ya ajabu katikati yetu, maana wewe ni Baba ambaye unaweza ukatenda. Hivyo basi ukatutendee siku ya leo, hivyo basi ukafungue anga zetu siku ya leo, hivyo basi ukatukomboe kutokana na mikatale yote ya kishetani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Linda familia zetu Bwana Yesu, tunazingira familia zetu na damu yako Bwana Yesu, tukiomba Bwana ulinzi wako katika siku ya leo, tukiomba Bwana ukatutangulie katika siku ya leo, tukiomba Bwana ukatutawale katika siku ya leo, tukiomba Bwana ukatuonekanie katika siku ya leo, tutendee yaliyo makusudi yako na mapenzi yako. Naamini ya kwamba ni mapenzi yako Bwana kwamba tukaende from level to another. Our God, we commit ourselves before you, oh God, this morning, and how we pray that Lord God is going to stand on our behalf and you're going to make a way for us in the name of Jesus Christ. May you make a way for us, oh God. How I pray today that God, Lord, you shall make a way for us, oh God. You shall open our gates, oh God, in the name of Jesus. You shall, oh God, my Father, open the floodgates of heaven, Lord, and pour down your blessings of this day unto us in the name of Jesus. Let your angel go before us and make a way for us in the name of Jesus. This is my desire, this is my prayer, that the angel shall go before us and make a way for us in the name of Jesus Christ. My Father, my God, I pray that God, Lord, let your power, let your grace, let your anointing, and let your favor be our portion in Jesus' name. We pray for your divine favor. We pray for our divine favor, oh God. Let, oh God, favor locate us in Jesus' name. We refuse any spirit of darkness and the kingdom of every strong man in our lives. We declare and we decree that they have no power and they have no authority over us in the name of Jesus Christ. My Father and my God, take over in our lives, take over in us, take over in this ministry, take over in all the members, the sons and daughters of GHCI, O Lord. I commit them unto your able hands that God, Lord, my Father, you may protect them, O God, all over the world. I pray that, Lord God, you may minister to them today. You may release your blessing to them, Lord, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. We are refusing sicknesses, we refuse shame, we refuse mockery in the name of Jesus Christ. We declare and we decree it has no power over our lives. It has no power over us in the name of Jesus Christ. The plans of an enemy, the work of an enemy is to steal, to kill, and to destroy. But the Bible says that, Lord, you came so that we have life and And have it in abundantly. I pray that God, Lord, we shall have life in abundantly even today in the name of Jesus Christ. Let us have life in abundantly in Jesus' mighty name. Tuombee familia zetu, naomba tukumbuke familia zetu sasa. Tuombee familia zetu, tumwambie Bwana zingire familia zetu na damu ya Yesu. Funga kila milango shetani hutumia ili kuja kutorture our families, kuja kutorture our parents, kuja kutorture our brothers and sisters. Tunafunga kila milango shetani hutumia, tunafunga kila milango ibilisi ambayo anatumia kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. We close every door against our families that come to torture our families in the name of Jesus. We declare and we decree they have no power over our lives in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Kila milango shetani anayetumia kuingilia kwenye anga zetu, kila milango shetani anayetumia kuingilia kwenye familia zetu, tunazifunga siku ya leo katika jina la Yesu. They will not touch our families. Our families are surrounded by the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, we declare and we decree our families are surrounded by the blood of Jesus. Tunatangaza familia zetu zimezingirwa kwa damu ya Yesu, zimezingirwa kwa damu ya Yesu, zimezingirwa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, familia zetu tumezingirwa, tunazizingira na damu yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, natangaza ya kwamba familia zetu zimezingirwa kwa uweza na nguvu yako, kwa upako wako na kwa neema yako katika jina la Yesu. Every power ambayo inawaka against our families tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo, tunaiteka nyara sasa katika jina la Yesu. Tunashika mateka kila ufalme wa giza ambao una operate in our families katika jina la Yesu Kristo. Mishale inayorushwa katika familia zetu tunaipiga katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za kulipiza kisasi ambazo pigana na familia zetu katika jina la Yesu tunatangaza ibilisi na adui anayepigana familia zetu hana mamlaka na hana uwezo against our families. In the name of Jesus Christ, we cast down every powers of darkness. We cast down every kingdoms of the devil. In the name of Jesus Christ, we cast them down. We nullify them in the name of Jesus Christ. We break their bones in the name of Jesus Christ. Tunavunja ufalme wao, tunauteketeza ufalme wao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunawashia moto kwenye anga, tunaachilia moto kwenye anga sasa, tunaachilia moto kwenye anga sasa, tunaachilia moto kwenye anga sasa. Weka moto kwenye anga yako, achilia moto kwenye anga sasa katika jina la Yesu Kristo. Adui anayekabiliana na anga zetu, kila Goliathi wa maisha yetu tunampinga katika jina la Yesu. Tunatangaza na mamlaka Goliathi wa familia zetu, every Goliath of our families, every Goliath of God, we come against you right now. We command you to lose in the name of Jesus. Tunaondoa magonjwa kwenye familia zetu, tunaondoa pressure, tunaondoa sukari, tunaondoa ugonjwa wa ngozi, tunaondoa kila aina magonjwa ambayo hayana tiba, hata yale yako na tiba tunafuta kwenye anga zetu katika jina la Yesu Kristo. We are decreeing in the realm of the spirit ya kwamba kila maroho za giza, kila maroho za kichawi, kila maagano na madhabahu zote za ibilisi ambazo zimeinuliwa against us, be nullified, be broken, be destroyed, be dismantled in the name of Jesus Christ. Tunatangaza sasa kwamba kila madhabahu zilizoinuliwa against us hazitakuwa na mamlaka na hazitakuwa na uwezo na hazitakuwa na nguvu against us katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza nguvu ya Mungu katika familia zetu, tunatangaza uwezo wa Mungu katika familia zetu, tunatangaza neema ya Mungu katika familia zetu. Number 20, Job chapter number 8 verse number 20. Job chapter 8 verse number 20. Verse number 21. Not number 20 but 21. Biblia inasema Bado atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako ataijaza shangwe. 22. Hao wakuchukiao watavikwa aibu, nayo hema yake mwovu haitakuwapo tena. Very simple and clear message. Bado inamaanisha nini? Ya kwamba God hajamalizana na wewe. Anataka kufanya nini? Atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako ataijaza shangwe. Then hao wakuchukiao watavikwa aibu. Hii sijawahi hubiri mahali, wacha tu kuhubiri, sijawahi soma nikiwa na sense nikaielewa. Sahii ndo naanza kuielewa that God hajamalizana na wewe. Na ujue kuna watu ambao hawakupendi, wanakuchukia even without any reason, any proper reason. Kuna mtu hata hajawahi kuona lakini anakuchukia. Mwingine alisikia about you, alipelekewa uvumi about you. Biblia inasema hao wanakuchukia, anybody anakuchukia atavikwa aibu, nayo hema ya mwovu haitakuwepo tena. Hema ya mwovu, mtenda mabaya, mpanga mabaya, haitakuwepo tena. But our message this morning ni moja very clear, ya kwamba Mungu atakupea kicheko. Inamaanisha utacheka tena. Verse number 21 ya Job chapter 8, Biblia inasema bado atakijaza kinywa chako kicheko. Nimekuja nikuambie neno moja ya kwamba Mungu anaenda kukijaza kinywa chako kicheko. Mungu badala ya huzuni alete kicheko kwetu, kwenye maboma zetu, kwenye familia zetu, in everything that we are doing. Mungu alete kicheko katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Mungu amenituma na message in the book of Job chapter 8 verses number 21 ya kwamba Mungu anapeana kicheko. Mungu anapeana kicheko baada ya Hana kulia miaka mingi, baada ya Hana kuwa hana mtoto for too long. Maandiko anasema ya kwamba siku moja akapata kicheko. Nimekuja nitangaze ya kwamba utapata kicheko, utafurahia tena, utacheka tena. Hata Elizabeth alikuwa hana mtoto mpaka siku anapata mtoto, anasema Mungu ametukumbuka. Mungu ametukumbuka. Kuna mtu natangaza leo ya kwamba utapata kicheko. Sisi tulio kanisani na wale walio pale nyumbani, nasema kuna kicheko inakuja. Yaani mtu anapata kazi nzuri, hata mwenyewe anaanza kusmile. Yaani mtu anaanza kupata mshahara mzuri, hata mwenyewe anaanza kusmile. Yaani mtu anakutana na mwanaume ama mwanamke, Even after a long breakup, even after amepitia hali ngumu kwenye mambo na ndoa, even after ametafuta tafuta ndoa zikiisha, then Mungu anakuja kukuchekesha. I came to declare today, kicheko kinaingia kwenye area yako, kwenye boma lako, kwenye maisha yako. Wewe sio mtu wa kulia every time, wewe si mtu wa kuhuzunika every time. Mungu analeta kicheko. Hiyo familia ambayo haina amani, hiyo familia ambayo watu hawezi furahia, watu hawezi smile, Mungu analeta kicheko tena. Yaani kicheko hiki kinakuja na sherehe, yaani kuna sherehe inakuja, ni kwa sababu yako, na watu watasema congratulations. Sijui ni kwa area gani, labda ni kwenye ndoa, labda ni kwenye maisha ya watoto wako, labda nasema ni kwa sababu ya kazi, labda ni kwa sababu ya visa na passport ambayo umeipata na inabidi uende majuu. Nimekuja nitangaze ya kwamba kuna kicheko Mungu anakiachilia. If you believe it in the church and home, why don't you say amen? Maana kuna kicheko ambacho kinaachiliwa. Yaani mtu alikuwa na huzuni, ghafla anapata kicheko, mtu anaanza kucheka, maana kuna kitu kimefanyika. Ushaiona mtu analia sana, then ghafla kicheko kinakuja, yaani mambo yanabadilika. Aliyekuwa analia ndiye anacheka. Ninatangaza, hata mwimbaji akaimba, nikasikia mahali akisema, who is laughing now? You are going to laugh now. Who is laughing now? You are going to laugh now. Ninatangaza in the area of marriage, in the area of ministry, you are going to laugh again. Nasema you are going to laugh now. Ninasema in different areas, you are going to laugh now. I came to declare, I came to decree, you are going to laugh now. Kuna neema ya kucheka, maana Mungu anaachilia kicheko. Kuna upako wa kucheka, na utacheka bure bure, utacheka kama cheese fresh. Kuna vitu vitasababisha ucheke, kuna baraka zitasababisha ucheke, kuna miujiza itasababisha ucheke, kuna nyumba itajengwa na kutakuwa na sherehe ya kuifungua nyumba, kuna gari itanunuliwa na kutakuwa na sherehe hata kudedicate hiyo gari. Kuna mtoto ambaye anapata sponsor na anapoenda kusoma nje, watu watafanya sherehe. Kuna harusi inafanyika na kutakuwa na sherehe. Kuna ndoa inafungwa na kutakuwa na sherehe. Kuna mtu anakuwa ordained na kunakuwa na sherehe. Yani naona sherehe sherehe. Hii kicheko si ya kawaida, iko na sherehe ndani, iko na sherehe ndani. Ninakutangazia kabla mwezi huu haujaisha, Mungu akupe kicheko. Kabla mwezi huu haujaisha, Mungu akupe nafasi ya kucheka, nafasi ya kufurahia. Umehuzunika long time, umelia miaka mingi, si Mungu akufanye ucheke, si Mungu asababishe ucheke. My brother, my sister, ucheke in the matters of ministry. Mbona basi usicheke kila wakati unahuzunika? Mungu akupe furaha. Yaani mtu anatuma from nowhere na anakuja na cheki ya milioni. Mtu anatuma from nowhere, anakuja na barua yako ya kazi. Mtu anatuma from nowhere, anakuja kutoa mahali mpaka mwenyewe unaanza kucheka peke yako. Mtu anatuma from nowhere na anatafuta mtoto wako ili aweze kumsomesha. Mtu anatuma from nowhere na anakuja unamwombea, na baada ya kumwombea anakukumbuka vikubwa vikubwa. Yani kama jana tulivyosema, neema kubwa kubwa inakuwa sehemu yako. I came to declare today, kuna neema kubwa itakayokusababisha ucheke, itakayokusababisha ucheke. Beba neno hili liwe lako mpaka ucheke. In the book of Job, chapter number 8, verse number 21, ya kwamba Ya kwamba bado utacheka, bado utacheka, bado utacheka. Ulifikiri umecheka, bado utacheka. Ulifikiri umeona miujiza, bado miujiza inakuja. Ulifikiri umefanikiwa, bado mafanikio yanakuja. Wale watu wa mshangao wataendelea kushangaa, huku nainuka speed, huku naenda level mpaka ingine. In the mighty name of Jesus, ninakuombea mtazamaji wangu ya kwamba utacheka tena. Ninakuombea mtazamaji wangu ya kwamba huzuni inaondolewa. Ninakuombea mtazamaji wangu ya kwamba anga yako inafunguka. Ninakuombea mtazamaji wangu ya kwamba huo ugonjwa uyoyome, yaani ukauke na uondoke. Ninakuombea kwamba rejection ikuondokee. Ninakuombea kwamba kukataliwa kukuondokee, aibu ya mara kwa mara ikuondokee, mateso, watu kukusengenya vibaya bila sababu, kukuinulia vita bila sababu, watu kukuonea, sio kanisani, si kazini, hata sio nyumbani. Ninatangaza hiyo roho ikuondokee. Huyo mwanaume ambaye amekuwa ni mwanaume wa kukuhangaisha, mahangaiko yaishe in the mighty name of Jesus. Unasema hivi ya kwamba badala ya kukataliwa watu wanaenda kukukubali in the name of Jesus Christ. Natangaza hivi ya kwamba ukubalike, anointing ya kukubalika ninaiachilia kwako, upako wa kukubalika, yani ushangae shangae huyo mpenzi ambaye mlikuwa mnaangaliana ukuta, yani kila mtu anaangalia kivyake, mnaanza kuitana sweetheart, mnaanza kuitana baby, because there is a door that God is about to open, there is a gate that God is about to open, even in your life, concerning your life, concerning your ministry, concerning you. Nasema Mungu achilie kicheko concerning you. Mtu anatoka from nowhere anasema nimependa uimbaji wako, nataka nikurekodie hizo nyimbo na mimi hutalipata shilingi. I pray for you ya kwamba Mungu atatenda kwako. Mtu anatoka from nowhere anasema vipi, huwa unaishi wapi? Ninasikia nikujengee nyumba. That is a miracle. Itasababisha mtu acheke. Yaani ghafla unaitwa na bosi, unaanza kujiuliza nimefanya makosa gani? Unafika unasikia bosi anakuambia my brother, nini barua yako? Siwende usome, wacha kulalamika, nenda usome kwanza. Mara unafungua barua, ukianza kusoma unapata ni promotion. I pray for you today in the mighty name of Jesus. Mungu asababishe ucheke wiki hii, wachana hata na mwezi huu. Naongea kuhusu wiki hii, wachana na wiki hii, within 24 hours from now, hakuna kitu itakufanya ucheke, hakuna kitu italeta furaha kwako, hakuna kitu italeta furaha kwako. Mungu asababishe upigiwe simu tu yenye italeta furaha. Simu ya furaha ndio hiyo inaingia, unaambiwa simu ndio hii, angalia na M-Pesa imeingia. Yani kwa jina la Yesu Kristo, hiyo simu yako ipokee pesa ukutarajia. Ninatangaza ipokee good news ambazo ukutarajia. Ni nani ataliamini neno? There is a good news ambazo Mungu analeta, huwa analeta asubuhi asubuhi. Maandiko yanasema naye malaika Gabrieli akaenda kwa mtu anaitwa Miriamu akamwambia usiogope.
Maana wewe umechaguliwa na wewe ndio utaweza kumzaa Yesu Kristo. Ilikuwa ni salamu za asubuhi asubuhi. Mariamu naona anacheka ndani ndani, yeti amechaguliwa kumzaa mfalme. Nasema utapata kicheko in the mighty name of Jesus. Asubuhi asubuhi ninaona wanabii wanaingia, wanakula kwa nyumba ya Abrahamu, wanakunywa kwa nyumba ya Abrahamu, wanauliza Abrahamu, mke wako Sara iko wapi? Wanasema ako jikoni. Anamwambia next year a time like this atapata mtoto. Ninamuona Sara anaanza kucheka akiwa jikoni, mpaka wale watu wageni wanajua anacheka. Ninakuombea kwamba utacheka mpaka majirani watajua umecheka. Baraka ya kucheka, baraka itakayosababisha ucheke inaachiliwa kwako. Unajua baraka ya Mungu hainanga majuto. Pokea sasa, pokea sasa in the name of Jesus Christ. Kwenye ulimwengu wa roho inaachiliwa, inaachiliwa baraka itakayoleta furaha, inaachiliwa baraka itakayoleta furaha. Mungu atatuma mtu kwa maisha yako, atasababisha ucheke in the name of Jesus. Hili ndilo neno la leo. Job chapter 8 verse 21 inaongea concerning you. Verse 22 inaongea concerning your enemies ambao hawataonekana tena. Utawatafuta, utawaona tena. Waliokuwa wakikukwaza kwaza na kukuumiza. Hana alipobarikiwa, Penina tulimsahau. Inua mikono yako juu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamwombea huyu mpendwa ya kwamba ataenda kucheka tena, ataenda kufurahia tena, ataenda kuwa na amani tena, ataenda kupenya. Ukicheko ni sehemu yake. Ninaomba wanapoondoka kwenda manyumbani, baraka za Mungu zitakuwa juu yao. Nina dedicate siku yao ya leo, siku ya Thursday, ya kwamba baraka za Thursday zitakuwa sehemu yao. Mungu akubariki ukiingia na ukitoka, kazi ya mikono yako ibarikiwe, chochote utagusa na mikono yako natangaza leo kibarikiwe. Chochote utatamka kwa kinywa chako kikuwe ni kitu cha kuleta furaha in the mighty name of Jesus. Shetani una mamlaka juu ya hawa watu wanapoondoka kuelekea manyumbani. Nimewatamkia baraka, naondoa vizuizi vilivyotaka kuwazuia kuondoa furaha kwao, vikaondoke katika jina la Yesu. Watie nguvu, waendelee kurauka na kutafuta wewe ndani ya nyumba yako. Neno lako hili wanakwenda nalo likazae 100, 90, 60, 30 kwa ajili ya utukufu wako. Usiwanyime daily bread yao. Ninaomba Mungu baraka zako ziende na wao, vikapu vyao vikajae, vikajae kabisa hata kumwagika, kwa jina la Yesu Kristo. Aliye mgonjwa ukamponye, aliyefungwa ukamfungue. Hatutasahau mamake Michael. I wish tusimame sote na tumwombee, tutangaze kila ripoti ambayo imeachiliwa kwenye anga yake, tunaicancel in the name of Jesus. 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 Mipango ya giza against her tunai cancel in the name of Jesus. Tunaweza omba zaidi ya hivyo, tuna cancel in the name of Jesus. Tuna cancel in the name of Jesus. Tunaingia mpaka kwenye kitanda alicholala, tuna cancel in the name of Jesus. Tuna cancel in the name of Jesus. Daktari mkubwa ni wewe Jesus. Natangaza sasa in the name of Jesus. Wewe ni Mungu unaletanga solution in every matter. Sasa tunatangaza ukombozi juu ya huyu mama in the mighty name of Jesus Christ. Tuna cancel kila mipango ya shetani. Baba, umesema unaleta kicheko, leta kicheko kwenye hii boma in the name of Jesus. Tuna cancel kila mipango ya magonjwa, tuna cancel kila mipango ya shetani.